Rwanda imekaliwa kooni na mataifa mbalimbali ulimwenguni ni kutokana na kile kinachotajwa kwamba inaunga mkono waasi wa M23. Lakini wakati huu Rwanda inasema inaunga mkono mkutano wa pamoja wa SADC na ule wa Afrika Mashariki kuhusu Kongo baada ya kuelezwa kwamba inapaswa kuwaondoa waasi wa M23 katika eneo la Goma. Baada ya Rwanda kuona miito kadha wa kadha kutoka katika jumuiya mbalimbali ulimwenguni, wakati huu imekaribisha miito iliyotolewa ya kufanyika mkutano utakaozijumuisha jumuiya mbili kujadili kutanuka kwa mzozo wa Kongo. Siku ya Ijumaa, jumuiya ya SADC ilitoa mwito wa kuitishwa mkutano wa pamoja wa SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kutafuta njia ya kwenda mbele kuhusiana na hali ya usalama nchini Kongo. Hata hivyo, siku ya Jumapili ya Februari 2, Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda ilisema inakaribisha pendekezo hilo la mkutano wa pamoja na kuongeza kwenye taarifa yake kwamba imekuwa kila wakati ikipigia debe suluhisho la kisiasa kwenye mzozo unaoendelea. Licha ya Rwanda kukataa mara kadhaa kwamba imekuwa ikihusika na usaidizi wa M23, lakini wakati huu imekubali juu ya kumalizika kwa mzozo huo. Katika mkutano wa SADC wa siku ya Ijumaa ambao Rais Paul Kagame wa Rwanda hakuhudhuria, ambaye nchi yake sio mwanachama, lakini kiongozi wa Kongo Felix Tshisekedi alihudhuria kwa njia ya mtandao. Mapema wiki hii Kagame alihudhuria mkutano wa dharura wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu Kongo, lakini Tshisekedi alihususia. Mkutano wa Ijumaa wa SADC uliitishwa baada ya wanajeshi kutoka mataifa matatu wanachama Afrika Kusini, Tanzania na Malawi kuuawa kwenye makabiliano na waasi wa M23 huko Goma. Nchi hizo zimepeleka wanajeshi wake kama ujumbe wa kulinda amani huko nchini DRC. Rwanda licha ya kupinga uwepo wa wanajeshi wao wa SADC, ikikosoa kwamba wanazidisha matatizo ambayo tayari yanashuhudiwa, lakini imeona hakuna namna, imekubaliana na mchakato wa kumaliza vita. Lakini pia hii ni kufuatia mwito uliotolewa na kundi la G7 ambayo imesema kwamba uungaji mkono wa M23 ni ukiukwaji wa uhuru wa Kongo. Baada ya mikutano maalum ya jumuiya za kikanda ile Afrika Mashariki na nyingine za nchi ya kusini mwa Afrika SADC, kundi la nchi tajiri duniani la G7 nalo limetoa tamko siku ya Jumapili kuhusu mzozo wa Kongo. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa kundi hilo wametoa mwito wa kusitishwa kwa mapigano na kulindwa kwa raia kwenye mzozo huo uliotanuka katika siku za hivi karibuni, na wameitaka Rwanda kuwaondoa wanajeshi wa M23 katika eneo hilo la Goma. Tamko hilo limechapishwa na Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Japan. Mbali ya Japan, kundi la G7 linaundwa pia na madola mengine ambayo ni Marekani, Ujerumani, Ufaransa, Uingereza, Kanada na Italia, lakini pia Umoja wa Ulaya nao huwakilishwa kwenye mikutano yote ya kundi hilo. Dhima ya taifa jirani la Rwanda kwenye mzozo huo wa mashariki mwa Kongo imeorodheshwa kwenye tamko la G7, na kundi hilo limetaja jeshi la Rwanda pamoja na waasi wa M23 inaowaunga mkono kusitisha mara moja mashambulizi. Tamko hilo pia limesema uungaji mkono wa moja kwa moja au usio wa moja kwa moja wa Rwanda kwa waasi wa M23 ni ukiukwaji mkubwa wa wazi wa uhuru na hadhi ya mipaka ya Kongo. Kundi hilo la waasi pia hivi sasa linadhibiti sehemu kubwa ya jimbo la Kongo la Kivu Kaskazini, ikiwemo migodi yenye madini muhimu kama vile dhahabu na coltan. Hivyo wafuatiliaji wa mambo wanasema shehena kubwa ya madini hayo yanasafirishwa kwa njia haramu kuingia Rwanda na kisha kupelekwa kwenye masoko ya kimataifa. Coltan ni mojawapo ya madini adimu yanayohitajika sana kwenye uzalishaji wa simu mamboleo, kompyuta na betri za magari yanayoendeshwa kwa umeme. Kundi la M23 lina mizizi yake kutoka jamii ya Watusi ambayo karibu miaka 31 iliyopita ilikuwa wahanga wa mauaji ya kimbari ya Rwanda. Rais Paul Kagame wa Rwanda, ambaye naye ni Mtusi, anatetea uhusika wa nchi yake kwenye mzozo wa Kongo kama njia ya kuilinda jamii hiyo nchini Kongo, akitoa sababu pia za maslahi ya usalama kwa nchi yake. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni Rwanda kuona kwamba hakuna namna nyingine isipokuwa tu kukubaliana na kile kilichoelezwa na jumuiya mbalimbali za kimataifa juu ya kusitishwa kwa mapigano katika eneo la Goma. Endelea kutufuatilia kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News.